Alikuwepo, sijui ilikuwa Ushirombo, sikuelewa. Lakini nikaanza kuomba, na nilipoanza kuomba, yani ghafla, kwanza nilikuwa nahudumia watu, yani ghafla ni kama mtu alinifunga macho yangu, nikitaka kufungua hivi nashindwa kufungua, hayafunguki.
Hayafunguki.
Yani baadaye nikaona mtu kasimama pale mbele, lakini pale mbele kote kumegeuka, kumekuwa yani sehemu kama kubichi pa kijani,
Pa kijani, yani palikuwa pa kijani kabisa.
madhabahu yote pamekuwa pa kijani pa kijani, alafu naona mvua inanyesha tu huko huko madhabahuni tu, lakini mimi sauti yani kama inaniita Adela njoo huku, lakini natamani kusogea kule nikimbie, yani akili kama ikawa imechanganyikiwa, napiga kelele, natamani nikimbie, lakini nikaona mtu mrefu kavaa nguo nyeupe, lakini baadaye huyo mtu nikawa namuona ana mikono saba, mikono saba, Ndio.
Ana mikono saba.
Lakini baada ya hapo nikigeuka huku, madhabahu kama haijajengwa hivi, tuna ile madhabahu ya kushusha mapazia. Lakini baadaye ni huku kwenye mlango huu nikawa tena nasikia mtu ananiita, aliyoko huku mbele ndio aliyoko huku, wanafanana, ananiambia njoo huku, mwingine ananiambia njoo huku. Lakini baadaye nikawaona hao watu wote wamezagaa humu ndani, wana mikono saba wengi.
Wengi.
Lakini hapo mbele mvua inazidi tu kunyesha, nikaona yani ni kama mtungi, na ile mitungi ya mikoani ambao waga wanawekewa maji, umejaa maziwa, naambiwa kanyaga huku.
Umejaa nini?
Hebu mpigie Yesu makofi. Baraka zako zipo. Maana mwenzako usiwe na pressure. Mwambiwe nyenyekea tu.
Haraka ushuhuda mwingine haraka.
Kitu kingine nakumbuka kulikuwa ni ibada, sikumbuki ni ibada gani, lakini ilikuwa ni ibada pia ya Jumapili. Wakati baba alisema kuna watu hapa Mungu atafungua masikio yao, wataongea na Mungu live.
Wataongea na Mungu live.
Hivyo hivyo mimi nikawa naendelea kuomba. Baadaye nikasikia sauti inatoka kwenye kile kiti cheusi kiko huko nyuma.
Kile cheusi kile.
Ndio. Nikasema mimi nikawa nasema nahisi mimi tu peke yangu. Nakumbuka nilikuwa nimepiga magoti karibia na ukoo wa Yesu. Lakini ukoo wa Yesu baadaye ni kama nimefunga macho, ila yani mimi nahisi kwa akili zangu kwa Yesu yuko pale kwenye hicho kiti kakinamia. Na kuja kufungua macho kweli namuona kwa Yesu kainamia pale pale kiti. Na yeye anakuja kusema nimesikia sauti inatoka hapa. Lakini na mimi hiyo sauti nilisikia ilikuwa inatoka.
Ukoo wa Yesu alisikia na wewe ukasikia.
Ndio, na
Hebu piga makofi kwa Yesu. Ushuhuda mwingine.
Kitu kingine ni vingi. Kitu kingine nakumbuka ilikuwa ni ibada ya Ijumaa. Tulikuwa tunaomba Mungu, baba akasema kwamba Mungu anaweza kukuelekeza kitu chochote ambacho unataka. Mimi kuna ndoto ambayo nilikuwa ninaiota mara kwa mara. Baba akasema unaweza kumuuliza Mungu hiyo ndoto kitu gani hicho, Ina maana gani?
Ina maana gani hiyo?
Hiyo siku mimi nikasema mbona nimechoka kila siku kumwelezea baba. Nikawa naomba ibada hiyo ilikuwa Ijumaa. Nikamwambia Mungu nataka unielekeze.
Unielekeze nini maana ya jumbe ambazo unanipatia sizielewi.
Ndio. Lakini mimi nilikuwa naota mara kwa mara kuhusu wanyama. Hiyo siku nakumbuka ilikuwa ni ibada ya Ijumaa. Nilipokuwa na vile nilipokuwa naomba wale wanyama wote niliokuwa nawaota kwenye ndoto wote ukaja kwenye yale maombi nilipokuwa naomba.
Kwenye ndoto.
Vile mimi napiga kelele, baba anasema endelea kuomba. Mimi nikawa namuuliza, yani mtu kama, yani ni kama mtu unaongea naye kabisa. Namuuliza tafasiri ya hao wanyama wana maana gani?
Tafsiri ya hao wanyama ina maana gani?
Huyo mtu kweli akaanza kunielekeza kila mnyama na maana yake.
Tulia kwanza. Uliona mnyama gani na mnyama gani na mnyama gani?
Niliona wanyama watatu, ilikuwa ng'ombe, kondoo na punda.
Ng'ombe, kondoo na punda. Amen.
Ndio.
Alikupa tafsiri ya ng'ombe ni ipi?
Alinipa tafasiri ya ng'ombe ni watu.
Alisema ng'ombe ni waumini, watu watakuja wengi.
Ndio.
Mpigie Yesu makofi. Mungu anaongea na watu kwa mazingira yao.
Tafsiri ya punda ni nini?
Maana tafasiri ya punda nilipewa, niliambiwa ni watu ambao wanabeba mizigo kwa ajili ya watu wengine.
Inabidi ndani ya kanisa kuwepo na watu wabeba mizigo, yani ambao hawezi kutoa siri za watu nje. Sema amen. Yani mtu ana shida kwenye ndoa atamuombea, ana shida kwenye mahusiano atamuombea, ana shida kwenye uchumi atamuombea. Mungu anahitaji ndani ya kanisa watu wa namna hiyo kushikamana na mtumishi wake. Ya tatu,
Maana nyingine ya tatu ilikuwa ni kondoo. Nikaambiwa ni watu ambao wamepewa kutulia kanisani na kutembea na mtumishi wake.
Pigie Yesu makofi.
Amen.
Watu wa zizini, watu ambao hawatakimbilia kwenye mazizi mengine, watatulia kwenye zizi
Amen.
lao. Mpige Yesu makofi.
Amen.
Kuna lingine la mwisho.
Ndio. Kitu kingine nakumbuka.
Najua ni vingi sana mwaye kuviona.
Amen.
Ongea tu kimoja tu haraka.
Kitu kingine ninachokikumbuka, yani ilikuwa ni ndoto. Nafundishwa kitu, naandikia, yani naona mkono mtu ananiandikia kupitia ndoto. Lakini baada ya hapo nilishituka, sikuelewa, nikaja nikamwambia baba, baba akanipotezea. Akaniambia vingine wanga unamuuliza Mungu. Hivyo. Lakini ikawa ni ibadani hiyo siku aliponijibu hivyo, kiukweli niliumia. Niliumia nikajibu sawa, lakini nilijibu sawa kwa manunguniko. Nikabaki hiyo siku sina raha. Yaani nilirudi huko ndani nikaanza kulia.
Ukaanza kulia.
Nilianza kulia. Yaani
Mengine nataka niwapate watu ambao watajua kuzungumza na Mungu. Sema amen. Unajua ukiwa mtoto kila siku ni shida.
Amen.
Nisikize vizuri. Wakati Samueli anaongea na Mungu, Mungu anamuita Samueli. Samueli kwenda kwa nani? Kwa kuhani Eli. Akifika kwa kuhani Eli, Eli alikuwa anamwambia nenda kalale. Anaenda kulala tena. Anaitwa tena, anamwambia nenda kalale. Mara ya tatu akamwambia.